Sasa unapoandika kwamba Tanzania ilipata uhuru tarehe 9 Disemba ni makosa. Tanzania haijapata uhuru tarehe 9 Disemba, hiyo ni Tanganyika. Tayari umeshafanya nini? Makosa. Sijui kama mnaelewa. Na magazeti yenu yana tabia kusema hivi, tunatimiza miaka 60 ya uhuru. Hiyo ni ya Tanganyika, sio ya Tanzania. Tanzania iliungana. Kwa hiyo kama ni uhuru wa Tanzania, unataka kusema Tanzania, sema iliungana tarehe 26 April mwaka gani? 64. Kwa hiyo haya makosa ukiyaweka na watu wakianza kuyasoma na wanayaona, ni rahisi sana kuanza kuona kwamba nyinyi mmeshachanganyikiwa. Tumeelewana? Kitu cha pili ni uhuru wa chombo cha habari. Uhuru kutoka kwa mwandishi mpaka chombo cha habari. Chombo cha habari kama hakiko huru, hakiwezi kuandika habari sahihi, kwa sababu kitakuwa kinasikiliza maneno ya watu. Na uhuru, tunapozungumzia kuhusu chombo cha habari, tunaanzia kwenye fedha. Chombo cha habari kinatakiwa kiwe na uhuru wa nini? Wa kifedha. Yaani kiweze kuajiri, kiweze kulipa watu mishahara, na kiweze wakati huo huo kama mtu anapelekwa kwenye assignment kufanya kazi, kiweze kumlipia usafiri na kila kitu. Lakini ikifika mahali ambapo chombo cha habari kupelekwa kwenye kufanya kazi za kuandika habari, unapelekwa na mtu ambaye yeye ndio anahitaji zile habari, ni dhahiri kwamba hiyo habari haitakuwa na uhuru. Impartiality ni kuandika habari bila kufungamana na upande wowote. Yaani kwa Kiingereza tunasema ni kuwa usiwe partial, yani usiwe unapendelea huku au huku. Uwe na msimamo unaandika habari kuhusu mimi na kuhusu dada hapa. Kama sisi tuna matatizo, andika habari zetu, andika yale matatizo yetu, mimi yangu na ya huyu, lakini usipendelee upande wowote. Ndio impartiality. Kwa hiyo unapoandika habari zozote zile, hakikisha kwamba zile habari zako haziyumbi, zinakuwa na msimamo. Lakini kwa Kiswahili unasema nini? Kuto kuandika bila kupendelea. Hiyo ni principle kubwa sana ya uandishi wa habari. Mwandishi wa habari hapendelei. Unapoandika habari ya kama ni mpira, unaandika juu ya kitu fulani, usipendelee. Usitengeneze maneno yako mle. Andika kitu ambacho wamekuambia. Ukishaonyesha upendeleo kwa waandishi, unapoteza wasikizaji, unapoteza watazamaji, unapoteza wasomaji.
Naitwa Saumu Waliu, ni afisa programu Baraza la Habari Tanzania. Baraza limeandaa mkakati wa kuwawezesha wanafunzi kufuatilia vyombo vya habari ili kutambua matatizo ya kimaadili na kitaaluma ambayo vyombo vya habari inafanya. Lengo la kuandaa utaratibu huu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapokuwa vyuoni wanafundishwa na kuyatambua makosa haya angali wakiwa chuo, ili wanapokuja kufanya kazi baadaye kama waandishi, watangazaji ama wapiga picha wasiweze kuyarudia. Kwa hiyo baraza imeandaa semina mbalimbali katika vyuo vya uandishi wa habari nchi nzima, ambavyo inakutana na wanafunzi na kujadiliana nao na kuwaeleza makosa hayo ni yapi ili waweze kuyaelewa na kuyafanyia mazoezi. Ni zoezi ambalo Baraza la Habari italifuatilia ili kuhakikisha kwamba wanafunzi sasa wanapokuwa shule wanafanya hayo mazoezi, wanaweka rekodi na kuwashirikisha wanafunzi wenzao pamoja na walimu na kuangalia uelewa wao. Pale inapokuwa na changamoto, baraza ione namna gani inaboresha na kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa makini kwenye uandishi ili makosa haya ya kimaadili na kitaaluma kwenye vyombo vya habari wao wanapokuja kuwa waandishi wa sawa. Hili ni zoezi endelevu ambapo baraza kama nilivyosema itakuwa ikilifuatilia mwenendo wake. Kwa hiyo kwa ufupi ni hayo. Kwa hiyo inapotokea kwamba mwandishi wa habari umemaliza chuo, umetafuta kazi, umeona ni shida, sasa hivi blogs, YouTube, online media zinaanza, kuna mchakato unaendelea kuzifanya kuwa media rasmi, vyombo vya habari rasmi. TCRA imewatambua, imetunga sheria ambao pamoja na kwamba ina changamoto, lakini sheria ile ni kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vya mtandao vinakuwa vyombo rasmi.